Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Israel inasema imepata miili sita ya raia wake waliotekwa na Hamas katika ukanda wa Gaza. Israel inasema vikosi vyake vimefanikiwa kupata miili sita ya mateka wanaoshikiliwa na Hamas katika ukanda wa Gaza. Katika taarifa, jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema miili hiyo ilipatikana siku ya Jumamosi kwenye handaki la chini ya ardhi katika eneo la Rafah. IDF iliwataja mateka hao kuwa ni Carmel Gat, Eden Hersh Goldenberg, Alexander Lobanov, Almogi Sarusi na mwalimu Ori Danino. Lakini rais wa Marekani Joe Biden alisema bwana Goldenberg Polin alikuwa ni raia wa Marekani. "Nimehuzunishwa na kughabaishwa," bwana Biden alisema katika taarifa yake Jumapili asubuhi. IDF ilisema miili hiyo imerejeshwa katika eneo la Israel. Wote walichukuliwa mateka tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 na waliuawa na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Taarifa hiyo iliongeza kuwa familia zao tayari zimearifiwa. Wakati huo huo, rais wa Marekani Joe Biden alisema katika taarifa yake kwamba Hersh alikuwa ni miongoni mwa watu wasio na hatia walioshambuliwa kikatili alipokuwa akihudhuria tamasha la muziki la amani nchini Israel tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Alipoteza mkono wake akiwasaidia marafiki na wageni wakati wa mauaji ya kikatili ya Hamas. Alikuwa ametimiza umri wa miaka 23 tu. Alipanga kusafiri kote dunia. Nimewafahamu wazazi wake John na Rachel. Wamekuwa wajasiri, wenye hekima na imara licha ya kustahimili mambo yasiyowezekana, Bwana Biden alisema. Jeshi la Israel lilianzisha kampeni huko Gaza ya kuangamiza Hamas kujibu shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa kusini mwa Israel tarehe 7 Oktoba mwaka jana, ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Lakini hadi hivi sasa ni zaidi ya watu 40,530 wameuawa huko Gaza tangu vita vikali viweze kuanza, kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas. Wapatanishi wa Marekani, Misri na Qatar wanajaribu kusuluhisha makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yatawezesha Hamas kuwaachilia mateka 97 ambao bado wanashikiliwa, wakiwemo takriban raia 27 wanaodhaniwa kuwa wamefariki ili kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina katika jela za Israel. Mengi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.